Baba yetu unayetupenda, tunashukuru na kulisifu jina lako kwa sababu ya wema wako. Umetupatia nafasi hii ya kuweza kuzungumza mawili matatu. Bwana, tunakuomba uweze tawala kinywa changu ninapozungumza, ili mapenzi yako na uwepo wako na jina lako lipate kusikika. Kwa pamoja nasi hata mtazamaji, ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amen. Asante sana wapendwa. Nataka niende tu kwa ufupi tu ambao tutakuwa nao. Kumekuwa na video ambayo inatembezwa katika mitandao, ambayo video hii la kusikitisha sana inatembezwa na marafiki zetu wa Kiislamu. Sasa marafiki zetu wa Kiislamu wameona video ambayo ni ya Pasta Mugana, ambaye watu wanapoingia katika kanisa lake, kama video ambayo ilikuwa inatembea, alikuwa anachukua wanawake anawatoa nguo ile ya ndani mbele ya madhabahu na anafanya vituko vituko fulani pale, ambavyo hiyo video nafikiri hata wewe umeweza kuiona. Lakini kitu ambacho kimefanya nitoe mkanda huu ama fundisho hii ni kwamba wa marafiki zetu wa Kiislamu wamekuwa wakitembea wakisema, unaona, huo ndio Ukristo vile ulivyo. Sasa mimi nimekuja kutoa hoja tofauti, maana mimi kwanza ninapinga jambo hilo, maana huo sio Ukristo, na unapaswa uelewe vizuri sana. Marafiki zangu wa Kiislamu ambao mnaangalia mahali popote mlipo, nimekuwa nikiangalia wengine mpaka wananiita nikuje kuangalia hiyo video, nikana kwamba sijaona, nimeiona. Lakini kitu ambacho kinafanya nitoe video hii ni kwa sababu ya wewe Muislamu ambaye kidogo umepungukiwa na elimu. Maana unaposema kwamba huo ndio Ukristo, hao ndio Wakristo, ina maana unaweka Wakristo wote wanafanya vitu kama hivyo. Mfano, mimi siwezi nikafanya kitu kama hicho, lakini mimi ni Mkristo. Sasa ni vizuri upate kuelewa, Muislamu unayetazama, Mkristo ni nani na maandiko yanafundisha nini kuhusu Wakristo. Hiyo ndio jambo ambalo inapaswa kuelewa. Si kuchukua tu jambo lolote tu na kusema ah, unaona huo ndio Kristo, huyo amefanya hivi, mwingine alilisha watu nyasi kule South Africa, mwingine analisha wengine inaitwaje panya, vitu kama hivyo. Waislamu mnakosea mnaposema kwamba huo ndio Kristo. Hii ina maana kwamba hamuelewi mnachokizungumza. Hilo la kwanza. La pili, tunapozungumzia Mkristo lazima tujue Mkristo ni nani ama Wakristo ni kina nani. Mkristo anaamini Biblia asilimia kwa mia, 100%. Mkristo anaamini Biblia, maamrisho yake, mambo inayozungumza, kila kitu. Kwa sababu gani? Mkristo ameamini. Unaposoma kitabu cha Isaya, hebu sikiliza andiko hili, wewe Muislamu unayetazama, ningependa dhana hiyo muache kuwa nayo, maana huo sio Ukristo. Huyo ni mtu ambaye anafanya vitu vyake, hata kama anajitanisha na jina la Kikristo, lakini huyo si Mkristo, maana maandiko yanamkataa. Biblia inatuambia hivi katika Isaya 34:16 inasema, tafuteni katika kitabu cha Bwana mkasome, hapana katika hao wote atakayekosa kuwapo, hapana mmoja atakayemkosa mwenzake, kwa maana kinywa changu kimeamuru na roho yake imewakusanya. Kwa hivyo Mkristo ni yule ambaye anatafuta katika kitabu cha Bwana ambacho ni Biblia. Anaamini maamrisho ya Mungu, anaamini kila jambo ambalo Mungu anazungumza katika maandiko. Sasa ukiangalia kama video ambayo ilitolewa na yule Pastor Mugana, jambo alilolifanya haliambatana na maandiko. Kwa hivyo kama aliambatana na maandiko atakuwa Mkristo. Hata wewe Muislamu, hata kama unakula ugali na miwa, kweli unaweza amini kwamba ni Mkristo huyo? Huyo si Mkristo, huyo ni tapeli tu. Maana kama jambo ambalo alilifanya liko ndani ya maandiko, basi tungesema ah, huyo ametimiza Ukristo. Lakini halipo. Huyo ni kahaba, huyo ni tapeli, huyo ni muhuni ambaye anatumia jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Mkristo atafute katika kitabu cha Bwana akasome. Na ndio sababu unaona Mkristo anakubali Biblia kama mwongozo wa kweli wa watakatifu. Huyo ndio Mkristo, anaamini Biblia kama mwongozo wa kweli wa watakatifu. Katika ulaji wake anakula kama vile Biblia inavyozungumza. Ndio sababu utaona Mkristo halisi. Na usikilize sana rafiki yangu Muislamu, nisingependa kutaja jina, maana wewe unajua ambao ulitaja jina langu, wewe unajua. Lakini Mkristo halisi, Mkristo ambaye anasoma Biblia hawezi akala nguruwe. Sasa wewe ukitembea tembea kule Ukikuyuni, mahali wewe unatoka na wale kule kwingine, ukiona watu wanakula nyama ya nguruwe, utasema ah, angalia huo ndio Ukristo. Hapana, hiyo itakuwa ni kupungukiwa na akili kidogo. Maana Mkristo wa kweli anaamini Biblia kama mwongozo, anaamini ulaji na unywaji ambao Biblia imekubali, si jambo lingine. Mkristo wa kweli haijakala nguruwe. Mkristo wa kweli haijakala ngamia kama vile Waislamu mnavyokula ngamia na mburukenge na fisi na vitu kama hivyo. Sasa tutasema wewe unayokula, wewe unakula.
Wewe unakula guru, unakula fisi. Mbona sijaona pale Isilimu ukikula fisi? Ni kwa sababu unajua hiyo si kweli, maana si jambo la kufuatilia. Kwa hivyo huwezi ukasema Muislamu lazima afanye hivi ama Mkristo lazima. Hapana, yule pasta akafanya hivyo ni muhuni, na mimi nasema huyo ni muhuni, inastahili atubu, amjue Yesu Kristo. Kwa hivyo Mkristo wa kweli anaamini Biblia na mafundisho yake. Kama ni ulaji, anakula kama Biblia inavyosema. Kama ni mavazi, Mkristo wa kweli hutapata wanawake wanavaa malongi malongi na maminiskirt. Mkristo wa kweli uelewe vizuri, ni kwa sababu Biblia inafundisha. Ndio maana sababu nikasema nitoe video hii alafu niweze kuangalia respond zenyu vile zitakavyokuwa, kisha niweze kutoa toleo la pili tukienda ndani zaidi. Ukisoma Kumbukumbu la Torati 22:5, Mkristo wa kweli, a true Christian anaamini hivi. Biblia ni mwongozo wa 100%. Mwanamke anaambiwa aje katika Kumbukumbu la Torati 22:5, mwanamke asivae mavazi ya mpasao mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Kwa hivyo usione mtu amevaa miniskirt ama amevaa longi na ni mwanamke ukasema aha, angalia Ukristo ndio huo. Hapana, huyo ni muhuni, huyo hajajua Biblia, huyo hajafundishwa. Inapaswa keti chini ajifundishe, aelewe, na sio Kumbukumbu la Torati. Hata ukisoma Timotheo wa kwanza 2:9 inazungumzia kitu hicho the same. Ukisoma Petro wa kwanza 3 kuanzia mstari wake na 3 inazungumzia the same same thing. Naomba nisome hiyo Petro wa kwanza. Naomba nisome hiyo Petro wa kwanza 3 ili Muislamu upate kuelewa Mkristo ni nani. Sio kupurutuka tu ati unaona Wakristo vile walivyo, potelea mbali wewe. Unasikia vile maandiko yanasema, Petro ni wa kwanza 3 kuanzia 3 nasema kujipamba kwenu, inazungumzia Mkristo. Kujipamba kwenu kusio kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele. Kwa hivyo Biblia inakataza mwanamke wa Kikristo kusuka nywele. Usione mtu ameweka salon ama mtu amesuka manywele manywele ukasema huyo ndio Ukristo. Hapana, maana Mkristo wa kweli anajua Biblia imemkataza kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyokaribika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu. Maana hivyo, usikilize fungu la 5, maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao. Kwa hivyo Mkristo, mwanamke wa Kiislamu, mwanamke Mkristo ama mwanaume wa Kikristo lazima aamini vile Biblia inavyozungumza. Mafundisho ya Biblia yanasema nini? Maana Biblia ndio mwongozo wa Mkristo. Biblia, uelewe vizuri Muislamu unaangalia. Biblia ndio mwongozo wa Mkristo, mavazi yake, ulaji wake, unywaji wake, maongezi yake, kutembea kwake, kila kitu chake anafuata maandiko matakatifu, maana maandiko matakatifu ndiyo silaha na ndiyo mwongozo wa Mkristo kamili. Kwa hivyo usije Muislamu ukaona yule pastor alifanya vituko vyake, anachukua mwanamke anamtoa nguo za ndani, anafanya vitu kakati, ukasema huyo ndio Kristo. Hapana, huyo ni tapeli na huyo ni mkora. Na hata hapa Kenya kuna wengine, hata hapa Dandora kuna mwingine aliambia watu hivyo. Hao sio Kristo. Hao ni matapeli ambao wamechukua jina la Yesu Kristo kujifanya kwamba hao ni manabii. Mungu hayuko pale. Mungu amewakataa. Kwa hivyo usije ukaona kitu kimefanyika ukasema kwamba huo ndio Kristo, ama nione kitu kimefanyika nisema huo ndio Uislamu. Hapana, haitakuwa hivyo. Kwa hivyo Mkristo ama Wakristo ni wafuasi wa Yesu Kristo kwa matendo na kwa maongezo na kwa maongeo na kwa kuwaza. Huyo ndio Mkristo wa kweli. Mkristo wa kweli lazima awaze kama vile Mwenyezi Mungu amesema. Lazima atende vile Mwenyezi Mungu amesema. Lazima ale vile Mwenyezi Mungu amesema, na ni lazima azungumuze kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Usije ukachukua jambo moja uka cluster yote kwa pamoja ukasema aha, huo ndio Kristo. Kama vile nimeona marafiki zangu wa Kiislamu wahadhiri ambao wanatembea na waheshimu sana, lakini kwa hili mnakosea. Kwa sababu gani? Uwezi ukachukua ukaanza kusema Kasina, njoo uone, pitia hapo uone Ukristo vile unafanya. Ah, hii mimi sifanyi vitu kama hivyo. Sasa utasema mimi nimekosea. Mimi sifanyi vitu kama hivyo, maana najua hiyo sio Biblia. Huo ni utapeli, huo ni ukora. Kwa hivyo usije ukaona kitu kinafanyika kinyume na Biblia ukasema kwamba hivyo ndio Wakristo walivyo. Mfano, katika wachawi wako wengi tu ambao tunawajua, wengi ni Waislamu. Wachawi wengi ni Waislamu. Hivi kweli wewe Muislamu, wewe unaniangalia? Nyinyi wahadhiri, wewe ni mchawi? Maana wachawi ukisoma hata kwa Qur'ani inasema wachawi wa Kiislamu. Sasa wewe sijakuona ukiroga, wewe utakuwa Muislamu?
Siwezi nikachukua nika categorize kila kitu na niseme kwamba huo ndio Uislamu. Hapana, hapana. Kuna vitu vinafanyika vya uovu zaidi katika Uislamu, na siwezi nikasimama nikasema, oh, sasa njooni muone vile Uislamu umefanya, njooni muone kwamba vile. Hapana, sitakuwa ninatumia hekima. Hekima ni kuangalia, je, fundisho la Uislamu linafundisha nini? Huyu mtu amefuata fundisho la Uislamu? Kama hajafundisha fundisho la Uislamu, huyo mtu si Muislamu. Mtu amefanya kitu, unaangalia unaona, huyu mtu vile ametenda, hajatenda kama maandiko yanavyosema, hajatenda kama Mkristo. Kwa hivyo huwezi ukasema kwamba huyu ni Mkristo. Hapana, huyo muite jina lake kamili, ni tapeli, hata kama ni nabii, nabii wa uongo tu, maana Mungu anasema ni manabii wa uongo, na hawa wanafanya mambo mengi wakionyesha watu na watu wataamini kwamba ni manabii, lakini hao si manabii wa Mungu. Maana maandiko yanasema watatokea manabii wa uongo wengi na makristo wa uongo, nao watawadanganya wengi. Na Yesu akasema, tazameni, nimekwisha kuwaonya mbele. Kwa hivyo watu kama hawa Biblia iliwatabiri kitambo katika kitabu cha Mathayo 24 kuanzia 24. Biblia iliwatabiri kitambo. Kwa hivyo wanapofanya jambo usije ukasema bas, unaona huo ndio Kristo. Hapana, utakuwa umepoteza dira na utakuwa umepoteza nia yako kama mwalimu, kama mhubiri. Angalia, je, huyu mtu anafanya kweli na maandiko? Kama ni mzinifu, utasema Wakristo wote ni wazinifu? Ala, afala taakiluni Waislamu? Utasema Wakristo wote ni wazinifu, na umeona huyo mtu mmoja amezini, anaenda na wake za watu, anaharibu, utasema huyu ni Mkristo? Hapana, huyo ni huyo, huyo hawezi kuwa Mkristo. Huyo ni mtu ambaye anafanya kinyume na mapenzi ya maandiko matakatifu. Kwa hivyo Mkristo wa kweli anaamini Biblia kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Ufunuo. Mkristo wa kweli anakiamini, anajua Mungu amekataza hili, Mungu amekataza hili, amekubalisha hili. Na Mkristo wa kweli pia anashika amri zote za Mungu. So sikiliza Ufunuo 14 mstari wake ni ule wa 12. Maandiko yanasemaje kuhusu watakatifu ambao ni Wakristo ambao wanafuata ukweli wa maandiko? Biblia inawaita namna gani? Inasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hawa wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo Mkristo wa kweli ni yule ambaye anashika amri za Mungu zote 10 na ana imani ya Yesu. Huyo ndio Mkristo. Kwa hivyo huyo ashiki amri zote za Mungu, ashiki na ana imani ya Yesu, hawezi akawa Mkristo. Huyo atakuwa ni mtu ambaye yako. Na ndio sababu unaona maandiko, kwa sababu yametambua maandiko. Ningependa rafiki yangu Muislamu upate kuangalia jambo hili vizuri sana. Usije ukapurutuka tu na kusema oh, inakuwa hapana. Maandiko yanafundisha hivi. Petro ni wa kwanza 4, andiko lake ni la 15 na la 16. Naomba usikilize vizuri rafiki yangu Muislamu unayetazama, na naomba usikilize vizuri Mkristo unayetazama. Ujumbe huu ni wetu sisi sote. Lazima tufundishe hawa Waislamu wajue ukweli uko wapi, waache kupakisha kila kitu, maana lazima tuwafundishe ukweli. Maandiko yanasema, maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine katika ya watu wengine. Fungu la 16 ndio kuna point. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo Mkristo tunapaswa kumshukuru Mungu na kumtukuza Mungu katika jina hilo la kuwa Wakristo. Mkristo ni mmoja, wengi ni Wakristo. Kwa kuwa Wakristo, tumtukuze Mungu katika jina hilo. Hakuna mahali Muislamu ameambiwa mtukuze Mungu kwa sababu ni Muislamu. Hakuna. Kama unayo, tunakusubiri kwenye comment. Hakuna. Lakini Biblia inasema kama wewe ni Mkristo, mtukuze Mungu katika jina hilo. Kumtukuza Mungu ni kivipi? Kuangalia matendo ambayo yanafanyika, unamtukuza Mungu. Matendo ambayo ni ya uovu, unakemea. Hiyo ndio kumtukuza Mungu. Maana unatukuza Mungu, bimaana Mungu hapendi vitendo kama hivi, unavikemea hadharani. Kama mtu ni mzinifu, unakemea hadharani. Kama mtu amefanya vituko kama pastor huyu ambaye ni wa Ghana, hata si Mkenya, huko Ghana, wewe unasafirisha unaweka Wakristo. Mkristo wa kweli unakemea, unasema huo si Ukristo. Unaweka kabisa kando. Kwa sababu Biblia haijakubalisha vitu kama hiyo. Kwa hivyo ninakuomba sana rafiki yangu Muislamu, unapopata jambo usiwe haraka wa kuzungumza tu kwamba ni Mkristo. Hapana, nimekueleza tu, nimeweka utangulizi. Nasubiri comment pale chini, ndio sasa tutakuja kuingia kwenye ndani kabisa na kuweza kufunua mambo yaweze kueleweka kwa uwazi, watu wakapate kuelewa. Maana hiyo itanipatia sasa mlango wa kueleza Uislamu ni nini, mafundisho yake ni gani, na siri ambazo Waislamu mnazificha ni zipi.
Tutazifunua hapa. Kuna vitabu vingi sana ambavyo na imani hata Waislamu wengine hamjaiviona. Kuna vitabu vingi sana, wacha nikuonyeshe tu kwa mfano. Kuna kitabu kama hiki Waislamu wengi hawajakiona. Tutakuja, nitatoa hapa vitu ndani, ninasubiri kwenye comment, hawajaona vitu kama hiyo. Kuna kitabu kingine kinaitwa Tafsiri ya Al-Adhkar. Muislamu umeona hiki kitabu Tafsiri ya Al-Adhkar? Nitatoa vitu humo ndani, utashangaa na kusubiri tu mahali utazungumza, eh? Vitabu kama hivyo na vingine vingi ambavyo vimejaa. Kwa hivyo Muislamu unayetazama upate kuelewa, mtu anapofanya jambo, huyu amefanya kivyake, lakini huo sio Ukristo. Maana kama ungelikuwa Ukristo, mimi ningekuwa wa kwanza wa kufanya jambo kama hilo. Mimi ningekuwa wa kwanza wa kufungua makanisa kule na kutenda vitendo vya uhaini kama hivyo, ningekuwa wa kwanza. Lakini kwa sababu sio Ukristo, huo ni mtu muhuni, ni mtu anatafuta maslahi yake, ni mtu anatafuta chakula. Kwa hivyo inapaswa umukemee na umuonye, umufundishe kwa maandiko vile alivyo. Maana nimeona Waislamu kwa hilo mumepita, mnaelekea mahali pabaya. Kwa hivyo ninazidi kuwaombea Mungu awasaidie, Mungu awaokoe, azidi kuwafundisha mpate kuelewa ukweli vile ulivyo. Wacha tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa sababu umeweza kuzungumza nasi kwa uchache. Ninakuomba Bwana, wowote ambao watakaoangalia mkanda huu, jina lako litukuzwe katika maisha yao. Waongoze, watunze katika njia ya kweli, ili Bwana jina lako na utukufu wa jina lako upate kuonekana siku zote. Mapenzi yako yakitimizwa, ni katika jina la Yesu Kristo ninaomba na hata kuamini, amen. Asante sana.